Huku mvua ikiendelea kunyesha na kusababisha athari tofauti, wakazi wa Tana River, Garissa na Lamu wamepewa tahadhari ya kuhamia nyanda za juu. Hii ni baada ya bwawa Masinga kuanza kufurika leo asubuhi. Katika taarifa kwa vyumba vya habari hii leo, Wizara ya Masuala ya Ndani imesema tayari mabwawa 7 ya uzalishaji umeme yamejaa, huku ikitoa tahadhari kwa wakazi wa Garissa, Tana na Lamu kuwa kuhusu uwezekano wa kukumbwa na mafuriko baada ya bwawa Kiambere kuonyesha dalili za kufurika katika siku 3 zijazo.
The Masinga Dam, where we are today, already is overflowing. And we expect that the last dam downstream, which is Kiambere, would also start overflowing in a matter of hours, if not days. Garissa and Tana River are at very great risk of being displaced with a lot of casualties if adequate precaution and care is not taken.
Aidha, wanaoishi pembezoni mwa ziwa na mito katika kaunti za Homa Bay, Siaya, Busia, yakiwemo maeneo ya Nyando, Nyakach, Muhoroni pamoja na maeneo ya nyanda za chini za kaunti za Migori, Kakamega na Vihiga wamepewa tahadhari ya mafuriko endapo mvua itaendelea kunyesha kama ilivyotabiriwa. Maeneo mengine ambayo yapo katika hatari ya kukumbwa na mafuriko ni kaunti za Narok, Kajiado na Mombasa, na baadhi ya maeneo ya Makueni, Nyeri, Murang'a na Pokot Magharibi huenda yakakumbwa na maporomoko ya udongo. Bentura Kwamboka, K24, saa 1.